Habari mdau wa AjiraCoach, natumai hujambo na upo vizuri sana. Hatimaye nafasi za kazi ambazo wengi tulikuwa tunasubiria zitangazwe, hatimaye Secretariat ya Ajira imezitangaza. Tukumbuke mnamo tarehe 11 mwezi wa 10, serikali au utumishi kupitia katibu mkuu walitangaza kwamba mwaka 2025/26 wametangaza nafasi 41,500, na leo tarehe 16 mwezi wa 10 2025 wametangaza rasmi nafasi 17,710, na hili ni tangazo rasmi limetoka ambalo watu wataanza kuomba. Tangazo lenyewe lina kumbukumbu namba hiyo hapo unayoiona. Na kumbukumbu namba ni hii hapa. Kwa hiyo ni tangazo ambalo lipo rasmi. Sasa nitakupitisha kwenye nafasi hizi ambazo wametangaza ili ujaribu kuona kama na wewe upo, na nafikiri kila mtu, karibia watu wengi au professional nyingi, watu wameguswa nafasi hizi hapa. Kwa hiyo nakupitisha na ujaribu kama uangalie kama upo, jaribu kutuma maombi na hakikisha unafuata vigezo na masharti ambavyo vinahitajika ili usiweze kukwama katika kutuma maombi hayo. Nafasi ya kwanza kuna mhasibu daraja la pili au accountant grade 2 ambazo zipo nafasi 131. Na kuna afisa ukuzaji viumbe kwenye maji msaidizi daraja la pili ambao ni assistant aquaculture officer grade 2, ipo nafasi moja. Na pia kuna msaidizi wa hesabu daraja la pili accountant assistant grade 2, zipo nafasi 126. Kuna afisa tawala daraja la pili au administrative officer grade 2, zipo nafasi 32. Nafasi nyingine kuna afisa hesabu daraja la pili au accounts officer daraja la pili, zipo nafasi 224. Kuna mhandisi kilimo daraja la pili au agro engineers, zipo nafasi 24. Kuna afisa uvuvi msaidizi daraja la pili au assistant fisheries officer grade 2, zipo nafasi 35. Kuna nyingine ni afisa kilimo msaidizi daraja la pili au agricultural field officers, nafasi 292. Kuna afisa kilimo msaidizi daraja la tatu au agricultural field officers, zipo nafasi 76. Kuna mkufunzi daraja la pili kilimo au agricultural officer grade 2, zipo nafasi 73. Kuna fundi sanifu daraja la pili kilimo agricultural technician grade 2, nafasi 15. Kuna afisa ukuzaji viumbe kwenye maji daraja la pili au aquaculture officer grade 2, zipo nafasi 3. Kuna msanifu majengo daraja la pili au architect grade 2, nafasi 62. Kuna afisa maendeleo na michezo msaidizi daraja la pili au assistant game and sports development officer grade 2, zipo nafasi 7. Nyingine kuna afisa mlezi wa watoto msaidizi daraja la pili au assistant child care officer grade 2, nafasi 5. Kuna nyingine afisa maendeleo ya jamii msaidizi daraja la pili au assistant community development officer, nafasi 179. Kuna afisa utamaduni msaidizi au assistant cultural officer grade, yes, nafasi 1. Kuna afisa afya mazingira msaidizi daraja la pili au Assistant Environmental Health Officer grade 2, zipo nafasi 161. Kuna afisa tehama msaidizi daraja la pili au Assistant Information and Communication Technology Officer grade 2, zipo nafasi 35. Kuna afisa muuguzi msaidizi grade 2 au Assistant Nursing Officer grade 2, nafasi 3945 manesi hao. Kuna afisa ununuzi msaidizi daraja la pili au Assistant Procurement Officer grade 2, nafasi 16. Kuna afisa ustawi wa jamii msaidizi daraja la pili au Assistant Social Welfare Officer grade 2, zipo nafasi 76. Kuna afisa ugavi msaidizi daraja la pili au Assistant Supplies Officer grade 2, zipo nafasi 18. Nyingine ni msaidizi wa ufugaji nyuki daraja la pili au Beekeeping Assistant grade 2, nafasi 6. Kuna afisa ufugaji nyuki daraja la pili au Beekeeping Officer grade 2, nafasi 21. Kuna mhandisi vifaa tiba daraja la pili au Biomedical Engineer grade 2, zipo nafasi 17. Kuna fundi sanifu vifaa tiba daraja la pili Biomedical Engineering Technician grade 2, nafasi 34. Kuna mhandisi ujenzi daraja la pili Civil Engineer grade 2, nafasi 53. Kuna fundi sanifu msaidizi ujenzi daraja la pili au Civil Technician grade 2, nafasi 48. Kuna mpishi daraja la pili au Cook grade 2, nafasi 1127. Kuna katibu wa kamati daraja la pili au Committee Clerk grade 2, nafasi 43. Kuna afisa maendeleo ya jamii daraja la pili Community Development Officer grade 2, nafasi 43. Kuna mpishi daraja la pili au Cook grade 2, nafasi 43. Kuna afisa ushirika daraja la pili au Cooperative Officer grade 2, nafasi 45. Afisa mifugo msaidizi daraja la pili au Livestock Field Officer grade 2, nafasi 253. Kuna afisa utamaduni daraja la pili au Cultural Officer grade 2, nafasi 38. Kuna daktari wa upasuaji wa kinywa na meno Dental Surgeon grade 2 na nafasi 68. Tabibu wa kinywa na meno daraja la pili Dental Therapist grade 2, nafasi 217. Dereva daraja la pili Dereva Driver grade 2, nafasi 427. Mchumi daraja la pili Economist grade 2, nafasi 138. Afisa wa sheria daraja la pili Legal Officer grade 2, nafasi 140. Afisa muuguzi daraja la pili Nursing Officer grade 2, nafasi 712. Afisa mifugo daraja la pili Livestock Officer grade 2, nafasi 59. Afisa mifugo msaidizi daraja la pili Livestock Field Officer grade 3 ya grade 3 not 2, nafasi 15. Afisa afya mazingira daraja la pili Environment Health Officer Sorry. Afisa afya mazingira daraja la pili Environment Health Officer grade 2, nafasi 98.
Mhandisi daraja la pili mazingira, Environmental Engineer Grade 2, nafasi 4. Afisa mazingira daraja la pili, Environmental Officer Grade 2, nafasi 90. Afisa uvuvi daraja la pili, Fisheries Officer Grade 2, nafasi 55. Afisa misitu daraja la pili, Forest Officers Grade 2, nafasi 46. Fiziotherapia daraja la pili, Physiotherapist Grade 2, nafasi 43. Afisa wanyamapori daraja la pili, Game Officer Grade 2, nafasi 32. Mhifadhi wanyamapori daraja la pili, Game Warden Grade 2, nafasi 16. Mhifadhi wanyamapori daraja la tatu, Game Warden Grade 3, nafasi 2. Afisa mipango daraja la pili, Planning Officer Grade 2, nafasi 90. Afisa michezo daraja la pili, Game and Sport Development Officer Grade 2, nafasi 42. Mjiolojia daraja la pili, Geologist Grade 2, nafasi 9. Msaidizi wa afya daraja la pili, Health Assistant Grade 2, nafasi 1588. Afisa mteknolojia daraja la pili maabara au Health Laboratory Scientist Grade 2, nafasi 33. Katibu wa afya daraja la pili, Health Secretary Grade 2, nafasi 32. Afisa rasilimali watu daraja la pili, Human Resource Officer Grade 2, nafasi 21. Afisa habari daraja la pili, Information Officer Grade 2, nafasi 84. Afisa ukaguzi wa ndani daraja la pili, Internal Audit Officer Grade 2, nafasi 75. Mkaguzi wa ndani daraja la pili, Internal Audit Grade 2, nafasi 102. Mteknolojia maabara au Health Laboratory Technologist, nafasi 30. Dobi daraja la pili, Laundry Grade 2, nafasi 10. Afisa mipango miji daraja la pili, Town Planner Grade 2, nafasi 86. Fundi sanifu daraja la pili, Mechanical Technician Grade 2, nafasi 12. Daktari daraja la pili au Medical Officer Grade 2, nafasi 1208. Naomba niangalie sifa hii hapo, kuajiriwa shahada ya udaktari au ni medical doctors. Haya. Afisa lishe daraja la pili, Nutrition Officer Grade 2, nafasi 57. Mtoa tiba kwa vitendo daraja la pili au Occupational Therapist Grade 2, nafasi 12. Mwandishi mwendesha ofisi daraja la pili, Office Management Secretary Grade 2, nafasi 308. Yes. Mfamasia daraja la pili au Pharmacist Grade 2, nafasi 138. Afisa ununuzi daraja la pili, Procurement Officer Grade 2, nafasi 114. Mkaguzi wa ndani daraja la pili, Internal Audit Grade 2, nafasi 97. Msaidizi wa kumbukumbu nyaraka daraja la pili, Records Management Assistant Grade 2, nafasi 239. Afisa kumbukumbu daraja la pili, Record Officer Grade 2, nafasi 29. Fundi sanifu maabara ya shule daraja la pili, School Laboratory Technician Grade 2, nafasi 90. Afisa ustawi wa jamii daraja la pili, Social Welfare Officer Grade 2, nafasi 148. Mtakwimu daraja la pili, Statistician grade 2, nafasi 100. Afisa ugavi daraja la pili, Supplies Officer grade 2, nafasi 76. Afisa utalii daraja la pili, Tourism Officer grade 2, nafasi 16. Yes. Afisa biashara daraja la pili, Trade Officer grade 2, nafasi 164. Afisa usafirishaji daraja la pili, Transport Officer grade 2, nafasi 51. Okay. Daktari wa mifugo daraja la pili, Veterinary Officers grade 2, nafasi 36. Mteknolojia dawa daraja la pili, Technologist Pharmacy grade 2, nafasi 130. Mwalimu daraja la pili daraja la tatu A au teacher grade 3A, nafasi 3018. Masharti ya jumla sasa, hizo ndio nafasi ambazo zimetangazwa. Nafikiri utapitia kwenye tangazo na utaangalia masharti yote ya jumla ambayo yanahusu kwa position zote na uweze kulisoma tangazo. Nitaliweka linki, utaipata kwenye description below ili uweze kusoma tangazo husika mwenyewe. Asante.